Na watu watapita, majina makubwa yatapita, manabii watapita, mitume watapita, hata visima vya upako vitapita, mafuta ya upako yatapita, keki za upako zitapita, mandazi ya upako yatapita, vitunguu vya upako vitapita, chupi za upako zitapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, na ni wakati wa neno kusimama. Huu ni wakati wa neno kusimama. Lishangilie neno linaposimama. Ni neno, ni neno, ni wakati wa neno. Ni wakati wa neno kusimama. Ni wakati wa neno kusimama. Manabii watapita, mitume watapita, wenye upako, watumishi wakubwa watapita, watumishi wenye majina makubwa watapita, watumishi walioinuka zaidi duniani watapita, lakini neno la Mungu litasimama. Tumeliona neno likiwa nchini Nigeria. Lilisimama neno, neno la upendo. Let love lead. Ametangaza neno upendo, na tumeuona upendo wake akiutangaza si kwa maneno tu, ameutangaza kwa vitendo. Tumeona vitendo akiwajali wajane, akiwajali yatima, walio na uhitaji mbalimbali, wasio na chakula, waliopata majanga mbalimbali. Duniani ametembea akigawa misaada mbalimbali. Neno lilisimama kwake. Ni neno gani? Ni neno la upendo. Neno la upendo aliendelea kutangaza siku zote, ijapo watu mbalimbali waliiga kupitia yeye, nao wakajaribu, tumewaona wakijaribu. Lakini je, upendo unaweza ukaigiza? Huwezi kuigiza upendo. Watu wengi wamejaribu kumfata yale aliyoyafanya. Ni matendo mema, lazima tuyaige. Lakini je, tulimuiga yeye? Tunajua ni nini ambacho alichopewa, ni nini alichopewa? Je, upendo ule umekamilika? Upendo aliokusudia baba yule au Mungu aliokusudia ndani yake kwamba utangaze, upendo ule umekamilika? Tumeona dunia nzima kumekuwa na manabii wengi wakijifananisha naye. Tumeona manabii wakijenga majengo ya kufanana naye. Tuliona kuna kipindi fulani alitiririsha maji madogo ndani ya hema lake. Tukaona manabii wengine wakachimba visima nao wakajifananisha. Tumeona vichupa vya maji alipokuwa akiona kwamba hawezi kuwafikia wale ambao ni partners wake ambao wanashiriki katika kuchangia ule upendo, hawezi kuwafikia katika nchi mbalimbali. Alikuwa na maji ambayo alikuwa anawabariki yale maji, anawatumia huko waliko. Tukaona dunia nzima watu wakaigiza, wakatengeneza anointing water. Je, na wao walipewa kutangaza hiyo anointing water? Ndio kitu cha kujiuliza. Lakini yeye alikuwa na makusudi kutengeneza ile anointing water iwafikie wale wanaochangia huduma, wale mapartners ambao na wao wamekubali kushiriki upendo pamoja naye. Tukaona hadi Tanzania ziko anointing water. Kuna wengine wametiririsha visima vya mafuta, visima vya maji bila neno lolote. Hivyo visima watakapoondoka, tutakumbuka nini? Tutakumbuka nini katika visima? Tutakumbuka nini katika mafuta ya upako? Tutakumbuka nini katika keki ya upako? Kwa sababu ni vitu vinavyoharibika, ni vitu vinavyooza. Lakini yule mzee ameondoka, tutamkumbuka kwa neno lake la upendo. Tutakumbuka upendo. Alisimama katika upendo, alitangaza upendo. Leo na mimi nimesimama na neno, tumesimama na neno. Ni wakati wa neno, ni wakati wa neno. Ufalme wa Mungu na haki yake ni utakatifu. Upendo usingeweza kukamilika bila utakatifu. Ndio maana Mungu ameleta neno tena lisimame. Msifadhaike moyo, msifadhaike moyo, kwa sababu ni wakati wa mabadiliko. Wakati wake umepita, amemaliza kazi yake, amekwenda kupumzika. Kazi aliyoifanya ni kubwa, kazi ni ngumu, ni ngumu. Tunaelewa sisi ambao tunaopitia, ambao si utumishi wa kuwekea mafuta, si utumishi wa kumiminiwa, si utumishi wa kunyenyekea kwa mtu. Tunajua amestruggle namna gani. Ukimwona amesimama, alikuwa mwili wake umeshalika, ameshalika, ametumika sana, japo miaka yake ni michache, ila ametumika, amechoka, ni lazima akapumzike. Tunamtakia akapumzike, akapumzike kwa kazi aliyoifanya. Bado na sisi tunakishika kijiti. Je, wewe utamkumbuka kwa lipi? Wewe uliyeweka kisima cha maji utamkumbuka kwa lipi? Wewe mwenye keki ya upako, mwenye kisima cha mafuta ya upako ya kukanyagisha watu. Lakini sisi tunausogeza upendo aliouacha pale alipoacha katika upendo, lakini tunasema upendo hauwezi kukamilika bila utakatifu. Ndiyo maana tuko ndani ya siku 28 za kuutaka ule utakatifu, za kuutaka utakatifu, tufikie utakatifu, kwa sababu tukiwa na utakatifu upendo Automatically utakuwepo, upendo utaonekana. Lakini bila utakatifu, upendo ni maigizo. Tumeona watumishi mbalimbali nao wakiigiza upendo, nao wakigawa vyakula mbalimbali, lakini wanafanya vitu vya ajabu. Ni wazinzi wa kutisha, wamejiungamanisha na ile madhabahu wakisema yule ni baba yao wa kiroho, lakini bahati mbaya mpaka amekufa hatujasikia mtu aliyemtangaza kwamba amemwachia. Hata pale kanisani kwake ameacha, ndiyo watoto walikuwa wanaishi pale ambao wanaliishi lile neno lililoko pale, lakini nani aliyemwacha? Nani aliyemwacha? Kuna watu mbalimbali walikuwa wanasema kwamba ni baba yao wa kiroho. Ni nani aliyetangazwa? Amemwacha nani? Mungu asipotuma mtu wake, ni mtu gani aliye na mamlaka ya kuacha mtu? Mtumishi wa watu ameondoka, hajaacha mtu, hajaenda mtu. Jengo limebaki ukiwa, lina watoto wataliishi lile neno ambalo aliloachia, lakini hakuna mtu aliyemwacha akasema kwamba huyu ndio atakuwa mbadala wake. Ni Mungu peke yake humtuma kila mtu kwa namna yake. Mungu hanaga makopi. Anajua wakati wa TB Joshua ulikuwa wakati wa kutangaza upendo, na wakati huu ni wakati wa kutangaza utakatifu, ili tuukamilishe nini? Tuukamilishe upendo. Hii ni Sunday School na mtumishi Martha. Hii ni Sunday School na mtumishi Martha. Tunaendelea bado katika siku 28 za utakatifu, na Sunday School inaendelea pale pale tulipoishia. Moyo wa Mungu, akili ya Mungu. Mwanamke asipokuwa na moyo wa Mungu, shetani atakaa ndani yake. Mwanaume asipokuwa na akili ya Mungu, atakuwa na akili ya shetani. Tuko pale pale, tunabadilika kidogo. Leo tutazungumzia uzuri, uzuri, uzuri. Uzuri ni kitu gani? Uzuri ni kitu gani? Uzuri unaweza ukawa kwa mwanaume au kwa mwanamke. Uzuri sio urembo. Urembo na uzuri ni vitu viwili tofauti. Urembo ni kujiremba, yani kujipamba, kujidecorate, kujiongezea vitu vya mapambo. Lakini uzuri ni nini? Uzuri ni asili ya Mungu. Uzuri ni afya. Uzuri ni kukubalika. Uzuri ni wema. Uzuri unatoka ndani ya mtu. Uzuri hauko nje ya mtu. Japo watu wengi wanahangaika sana kutafuta uzuri wa nje, lakini kumbe uzuri unatoka ndani. Hata mimi ni beauty therapist. Mimi ni beauty therapist. Beauty therapist, yani tuseme ni tabibu wa uzuri au mtoa tiba katika uzuri. Na mfumo wa matibabu yetu unasema kwamba uzuri uko ndani, sio nje. Tunapoanza kutoa matibabu, beauty therapist ni mtu ambaye anahusika na masuala ya ngozi, masuala ya nini, ya urembo tuseme, lakini yanadili zaidi na masuala ya muonekano, muonekano wa mtu. Ndio maana nasema beauty is health, beauty is holiness. Uzuri ni afya, uzuri ni utakatifu. Ili uwe na muonekano mzuri katika matibabu, ni lazima uwe na afya ya ndani. Yaani lazima uanze kutengeneza ndani. Ili ngozi yako iwe nyororo, iwe ya kupendeza, ni lazima uwe na afya ya kuanzia ndani. Utaipataje hiyo afya? Ni katika kutengeneza kwanza mlo wako. Yaani utajitengeneza ndani, utatengeneza diet yako nzuri, kwa sababu kilichopo ndani ndicho kinaonekana kwa nje. Mtu akiwa mgonjwa atajulikana katika uso wake. Mtu akiwa mzima ataonekana katika uso wake. Yaani uso huwa unaonyesha kilichopo ndani, kilichopo ndani. Kumbe unaweza ukahangaika kununua vipodozi vya gharama kubwa, lakini kumbe ungetumia gharama hiyo kubwa kwa kutengeneza ndani, ukala matunda, ukala mboga mboga, ukanywa maji ya kutosha na vitu mbalimbali ambavyo vinavyoshaurika, ukalala usingizi wa kutosha, ukafanya na mazoezi, kuliko wengine wanatumia gharama kubwa sana katika kuipaka ngozi ili ionekane nini nzuri. Lakini nakwambia vyote ni bure kama usipotengeneza ndani. Mtu akiwa na matatizo ya afya ndani, labda ana matatizo ya kansa, ana matatizo ya figo, ana matatizo ya moyo, uso utaonekana. Ndio maana nasema uzuri ni afya, na uzuri katika Mungu ni utakatifu. Ndio maana tunazungumzia moyo, tunamzungumzia mwanamke. Mwanamke huyu akiwa na moyo wa Mungu ndiye atamfanya na huyu mwanamume awe na akili. Hatuzungumzii uzuri katika mwanaume. Mwanaume anatakiwa awe na akili tu. Mwanaume asifiwi kwa uzuri, anasifiwa huyu mwanaume ana akili. Akili ina maana ni uwezo fulani, ni uwezo. Lakini mwanamke anasifiwa kwa uzuri, lakini uzuri huu lazima uwe umetoka ndani, umetengenezwa ndani. Ndio maana tumesema tutamjuaje mwanamke mwenye moyo wa Mungu? Ni yule aliyebeba Mungu ndani yake. Tutamjua kwa matendo yake, kwa sababu mwanaume mwenye akili ya shetani tutamjua.
Naye kwa vituko vyake, kwa visa vyake, kwa uongo, atakuwa muongo, atakuwa mtu mwenye tamaa, atakuwa mtu mwenye tamaa, sio mkweli, ambaye kama ni mumeo atakuwa amekusababishia wewe utakuwa nani. Ndio maana unakuta wanawake wana makelele, wanawake hawajiamini tena, wanawake wamekuwa na stress, wana misongo ya mawazo, kule kujiamini kumeisha. Hapo si moyo wa Mungu tena, umeshakuwa moyo wa nani? Wa shetani. Akishakuwa na moyo wa aina ile, hata ule uzuri wake kwa nje hauwezi kuonekana, hauwezi tena kuvutia, hauwezi kukubalika. Anaweza kakaa akawa hata ndio wanasemaga kwamba ana roho ya kukataliwa. Kumbe ni nini? Ni vitu vilivyomo ndani ya moyo wake. Ninapozungumzia uzuri, mtu mwingine anaweza akashangaa, uzuri ni nini? Uzuri ni ubunifu. Mithali 31:19.
Mithali 31 mstari wa 19 inasema, hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, nao huwanyoshea wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mpe mapato ya mikono yake, na matendo yake ya msifu malangoni.
Amina, amina, amina. Tumeona sifa za mwanamke wa Mithali. Mithali ni mwanamke mwenye sifa, ni mwanamke mzuri, ni mwanamke mwenye ubunifu, ni mwanamke ambaye, ndio maana nimesema uzuri uko kwa mwanamke. Ukimwezesha tu akawa na mapato mikononi mwake, basi hufanya mambo mengi. Mwanamke huyu mwenye uwezo wa kusukasuka nyuzi na kujitengenezea mavazi mazuri, ina maana na moyo wake umetulia huyu. Kama hajatulia hawezi kupata muda wa kuanza kusukasuka, muda wa kuanza kujiwekaweka hawezi kupata. Lakini huyu mwanamke kwa sababu anakumcha Bwana, ametulia, mikono yake inatengeneza kamba, inatengeneza nguo zake, anabuni, yani anabuni mavazi. Watoto wake utawajua kwa mavazi aliyowatengenezea. Na mumewe anapokaa mabarazani anajulikana huyu ni mume wa fulani. Ndio maana nimesema uzuri uko ndani ya nani? Ya mwanamke. Ndio anapenda vitu vizuri kwa sababu anao uwezo wa kuvitengeneza, viko ndani yake. Ni uwezo ambao uko ndani yake. Kama moyo wake haujaribika, ana uwezo wa kufanya vitu mbalimbali. Kumbe namna ya mwanamume wako atakaa namna gani, ni mwanamke ndiye anayejua kwamba mume wangu anafaa kuvaa shati la namna hii, anafaa kuvaa suruali ya namna hii, nguo yake ya ndani itakuwa ya namna hii, manukato ya aina hii ndiyo yanamfaa mume wangu. Ina maana ya kwake tayari imeshatengeneza, ndiyo maana anaweza kumtengenezea na mume wake. Kama huyu mwanamke hana uwezo wa kujitengeneza yeye kwa uzuri ambao uko ndani yake, anaweza kumtengeneza mume wake, anaweza kutengeneza watoto wake. Ina maana yeye mwenyewe muonekano wake unaonekana ndani ya mumewe, muonekano wake unaonekana kwa watoto wake, hata katika wale watumishi wanaofanya kazi malangoni pake wanajulikana, wanajulikana. Huyu mwanamke ni mwenye moyo wa nani? Moyo wa Mungu. Haujachanganywa bado, haujachanganywa. Kuna wanawake wengine hawatizami hata waume zao, hawajui hata mume wake boxer inanunuliwaga na nani. Usipoinunua wewe, ujue yuko mtu atainunua nje. Lazima uzinunue, uzipange. Unazipanga, akirudi utazipanga, utazikagua. Wewe ndio uliyenunua deodorant. Akirudi amekuja na perfume nyingine, utajua kwa sababu sio ile uliyonunua, ni ile uliyomwandalia. Ameondoka hivyo, atarudi hivyo. Umemtengenezea mazingira, umetengeneza mazingira, ni mazingira uliyoyatengeneza.
Ni mwanamke wa methali, mwenye uzuri, mwenye uwezo wa kuamka alfajiri kutengeneza mambo ya nyumbani kwake. Ni mwanamke ambaye anaweza kujiwekea akiba, anayeweza kuzalisha na kuweza kununua shamba na kuweza kujenga nyumba. Ni mwanamke huyu, mwanamke wa methali, ambaye mume wake hata akimchiti atajua kupitia nini? Mpangilio aliyompangilia kuanzia alipoondoka asubuhi, atakavyorudi jioni atajua. Atajua. Hata akienda kugusana na mtu mwingine, ile harufu itabaki mwilini mwake, atajua. Atajua. Yuko makini kwa sababu alimwandalia nguo asubuhi, kuanzia ya ndani, ya nje, na deodorant na perfume, ameondoka. Akirudi ananuka wawili wawili, atajua. Ndio maana maandiko yamesema mwanamke atamlinda mwanaume. Si kumlinda tu kwa kuanza kukagua simu yake ameongea na nani. Hapana, kuna maandalizi. Kuna maandalizi. Mama Dorcas, mbona simuone hapa? Yako maandalizi. Lazima mwanamke huyu awe mbunifu. Hii ni shati mume wangu kalinunua nunua nunua vipi? Kalileta humu ndani. Hii koti kanunua nunua vipi? Inawezekana kuna mtu kampa zawadi. Wapo wanawake ambao huko nje ni kwa sababu ni asili yao. Wanawake tena wanapompata mume wa mtu ndio wanakuwa rahisi kweli kuwanunulia zawadi. Zawadi mbalimbali. Wewe wa kwako umemlinda namna gani katika hilo? Wewe ndio unatakiwa kuwa designer wa mumeo. Wewe ndio unatakiwa kuwa designer wa watoto wako. Wewe ndio unatakiwa kuwa designer hata wa watumishi wanaozunguka nyumba yako. Wewe ndio unajua watavaa namna gani. Ni mwanamke aliye na moyo wa Mungu, anajua wajibu wake, anajua nafasi yake. Yaani wewe unazoea tu Baba Dorcas kila siku analitaka vishati shati vyake. Ungejua amevitoa wapi? Inawezekana kuna dada moja anaendaenda China, kaishampenda mmeo, anaanza kumletea mashati. Hawezi kununua shati, lazima kushirikishe. Akiona kitu kizuri lazima atakuuliza, mke wangu, nimeona shati fulani liko mahali fulani, twende ukaliangalie kama litafaa. Lakini ukimwona anaanza kununua shati mwenyewe, suruali mwenyewe, ujue zitaletwa kutoka Turkey, Uturuki, kuna mtu ataleta, kutoka China kuna mtu ataleta. Lazima wewe ndio usimamie kila kitu. Ndio maana tumesema ndoa inajengwa, ndoa haitengenezwi, ndoa inajengwa. Huu ni msingi ambao ulitakiwa uweke kuanzia mwanzo. Ukikurupuka ataanza kukushangaa, mtagombana ukitumia fosi, mimi sipo. Huu ni msingi ambao ulitakiwa ujue tokea mwanzo. Kuna binti mmoja, bibi harusi mmoja tu ndo alipata neema, nilikuwa nimemfundisha mambo haya, aende akaanze nayo. Sijui kama ameenda kuanza nayo, kwa sababu unajua siku ya sherehe ya kitchen party unaweza ukawa unatoa neno lakini linaingia huku linatokea huku. Ndio maana nimesema haifai mafundisho ya siku moja, inatakiwa upate mafundisho siku zote, uanze kuyaishi kabla hata hujaenda eneo la tukio. Lakini ukisubiria siku ya send off, siku ya kitchen party ndio uletewe neno, linaingia huku linatokea huku. Nilimwambia achukue na hiyo video, na kama hana, siku akilalamikia nitampa tu tena ile video. Nimwambie, je, ulisimamia nilichokuagiza kufanya? Uzuri wa mwanamke utaonekana kwa mumewe, utaonekana kwa watoto wake, utasomeka kila mahali. Wengine wanaweza wakasifiwa kwa vipodozi mbalimbali, lakini wewe umewapita wote kwa kumcha Bwana. Aliyemcha Bwana ndiye atakayesifiwa, sio yule ambaye ana muonekano, ana vipodozi mbalimbali. Yule aliye na uzuri. Uzuri ni asili ya Mungu. Uzuri ni asili ya Mungu. Uzuri haushindani na Mungu. Uzuri unatakiwa ulindwe, unatakiwa ulindwe. Uzuri wa mwanamke unatakiwa ufanane na wa mtoto, mtoto mdogo, kitoto kidogo, kila mmoja anakipenda. Reina, hebu njoo. Unamwona mtoto kama huyu ana uzuri wa asili, kila mmoja akimwona atasema katoto kazuri, kana ngozi nzuri, kanacheka vizuri, kana tunyusi tuzuri, kana nywele nzuri. Hajaongeza hata chochote kutoka nchi za ugeni. Uzuri sio kopi, uzuri ni asili, kwa sababu asili ya uzuri ni Mungu. Unautunzaje uzuri wako? Unatakiwa siku zote uwe na ngozi kama hii, siku zote uendelee ku maintain smile kama hii. Kwa nini huyu mtoto ni mzuri kuanzia ngozi yake? Ni kwa sababu mama yake anamwangalia. Kuna muda wa kunywa maji, kuna muda wa kula chakula, kuna muda wa kucheza. Humu ndani yake kuko free, humu ndani kuko free, hana mzigo, hana mtu. Huyu ni moyo wa Mungu, na moyo huu unaogopa hata kumtenda mama yake ubaya. Hajui dhambi, lakini anajua kile mama hapendi. Sitafanya kile kwa sababu mama hapendi. Moyo huu ndio mwanamke anapaswa kuwa namna hii. Mwanamke mwenye moyo wa Mungu anapaswa kuwa kama mtoto. Lakini kwa nini tunazeeka? Kwa nini tumechoka? Tunazeeka.
Ndio maana tumeletewa vipodozi mbalimbali, vipodozi mbalimbali ili tufananie nini? Watoto. Lakini kuliko zeeka ni wapi? Ni ndani, sio nje. Uzuri ni baby look. Ndio maana huyu ana baby face. Mtoto kama yule ukimpaka wanja, kwa mfano anaenda kusimamia harusi, sipendi kabisa. Anakuwa mtu wa ajabu, unakuta amekuwaje huyu? Sasa mbona sisi watu wazima tunapaka? Na sisi tunatakiwa tu na muonekano ule ule, kwa sababu mwanamke asili yake anatakiwa kuwa kama mtoto. Lakini wanawake wa siku hizi mabondia, wameshakuwa mabondia. Kwa nini? Kwa nini? Imeshakuwa dini mpya. Hawana dini tena kama ile ya watoto. Maanake watoto wana dini yao, utu wa Mungu ulioko ndani yao. Hawana makuu, hawana hasira na mtu. Unaweza ukampiga wakati huu akasahau akaendelea. Lakini wanawake wamezeeka. Sio kwamba wamezeeka ngozi, wamezeeka ndani. Ndani kuna vitu vingi, wamekatishwa tamaa, wameumizwa, wamebaki kujipambania. Ndio maana leo unaweza ukamkuta anavaa nguo hiyo, usimlaumu. Ni anatafuta nini? Anatafuta muonekano wa kitoto. Ukimwona mwanamke anavaa gauni lake hapa, ameshafikisha miaka 45, 50, anatafuta nini? Anatafuta utoto. Kumbe utoto wa mwanamke hautafutwi nje, unatafutwa ndani. Utakuwaje tena mtoto? Huwezi kuwa mtoto kwa nje wakati ndani kumezeeka, ndani kuna mizigo mizito, ndani umeelemewa. Huwezi kuwa mtoto. Hata ujipake makeup aina gani, hata uvae nywele ya mzungu, moyo ukishabeba mizigo, ni nani ataweza kuutua? Ni nani atakayeweza kutua? Na nani amesababisha? Ndio maana maandiko yamesema ndoa na iheshimike na watu wote. Ni kwa sababu ndoa haikuheshimiwa. Ndoa haikuheshimiwa. Ndoa haikuheshimiwa. Ndoa ni ipi ambayo Mungu anasema anachukia kuachana kule? Watu wanafikiria Mungu anaachana divorce ile ya mahakamani. Mungu hahusiki na divorce ile ya karatasi ya mahakamani. Iko ndoa ambayo Mungu anachukia, ambayo mwingine ndoa yake siku ya kwanza alifunga geto, mwingine ilikuwa gesti, mwingine ilikuwa kwa boyfriend wake wa kwanza. Hiyo ndiyo ndoa ambayo Mungu anachukia. Hiyo ndiyo Mungu anachukia, na ndio maana akatahadharisha ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndoa iko wapi? Kwa mwanamke, sio kwa mwanaume. Ndio maana mwanamke amechoka, yeye ndio mwenye maumivu kuliko mwanaume. Nina mfano humu ndani. Humu ndani tunaye kijana wetu mmoja, sitaki kumtaja. Ana matatizo na mke wake. Lakini ukimuona kwanza hamwadisii mtu na hataki mtu ajue, anaendelea na shughuli zake za kutafuta kipato kama kawaida. Lakini hali hiyo ingekuwa ni kwa mwanamke, ingekuwaje? Ndio maana nimesema aliyebeba ndoa ni mwanamke na anayeumia ni mwanamke. Ukitaka kipimo hicho tu nimejifunza, nazidi kujifunza. Hata mimi mwenyewe niko katika kujifunza. Lakini angekuwa mwanamke amewekwa ndoa, angemwadisia kila mtu, angebadilika. Kila akitembea anasonya, kila akigeuka huku manunguniko, kila akigeuka huku manunguniko. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye aliyeibeba ile ndoa. Mwanamume amemtenda uovu, anaona mwanamume wangu amenitenda uovu, lakini yule kaka anaendelea na shughuli zake, na muda unaweza ukapita muda kidogo tu akaoa na akaendelea na maisha yake kama kawaida. Je, mwanamke anaweza? Mwanamke anaweza? Ndoa ambayo Mungu anachukia kuachana kwake si ile divorce ya mahakamani, si ile divorce ya mahakamani, ni ile ya siku ya kwanza yako ndiyo ambayo Mungu alichukia, pale palipokuwa na agano lile, lile agano, lile agano, alama. Ndoa ina alama. Ile alama uliacha wapi? Uliacha wapi? Je, hiki ulichokifunga ndiyo ndoa yenyewe? Lazima tujiulize, ndoa ni nini? Kwa nini Mungu alisema na iheshimiwe na watu wote? Lile agano ambalo mmekubaliana pale madhabahuni, linasemaje? Eti lile agano la pale madhabahuni linasemaje? Hebu nitajie maneno machache.
Mtaachana mpaka kifo kuwatenganisha.
Hamtaachana mpaka kifo kiwatenganishe. Utavumilia kwa raha na shida. Semaje? Hebu rudia maneno.
Utavumilia kwa shida na raha.
Utavumilia
kwa shida na raha.
Umesikia? Hicho ndio kiapo. Hii ndoa hii haiwezi kuvunjika mpaka kifo. Nitavumilia kwa shida na raha. Shida na raha. Mbona sasa hamvumilii hizo shida na raha? Wewe unavumilia hizo shida na raha? Unavumiliaje?
Hauvumilii, ndio maana unajikuta umeshatoka, umeamua kumwacha ukaendelea.
Kumbe kutovumilia ni kutoka tu.
Hivi ndio maana ya neno kuvumilia. Nani anaweza kuniambia neno kuvumilia?
Kuvumilia ni kwa namna nyingine ni kujikana, yaani kwamba vitu vyote unachukulia tu, yaani uvibebi ndani wala huoneshi kwamba vinakuathiri. Kwa hiyo wewe wakati vitu vinaendelea kwamba kuna kitu kibaya, wewe havikusumbui sana, yaani kwamba ni dakika mbili tatu baadaye unaona unaendelea na maisha.
Unaachilia. Haya, hebu mpe Madorcas atuambie, unavumilia? Unavumiliaje mwenzetu?
Kuvumilia hata kama shida ikija, labda matatizo yapo, unakaa tu hivyo hivyo, japo muda mwingine unanung'unika, utoki, linakuja linapita, unaendelea na maisha. Lingine likija tena hivyo hivyo, mnavumilia, linapita hivyo hivyo, siku zinazidi kwenda.
Mama Hope, hebu tueleze hivi hizo shida na raha ni kitu gani hizo shida na raha? Hebu tuambie.
Yaani ni kila kitu kinachokuja, mfano kama mume, yani mume umchukulie kama mtoto.
Kipi?
Kwa kile kitu chochote kitakachotokea, si mtoto wa kwanza, inabidi kama atakachokifanya chochote unakuwa unavumilia kile kinachotokea.
Mtawala kama mtoto? Haya, maneno haya ya agano yanasema mpaka kifo kitutenganishe, kwa shida na raha, kwa shida na raha. Mimi natamani kuwa kama yule comedian mmoja yule, nataka yule, kuna comedian anasemaje? Jamani, jamani wa Tanzania, jamani wa Kristo, mimi naomba hii agano lirudiwe, lirudiwe kwa sababu lina mapungufu. Naomba kabisa Biblia iangaliwe tena upya, au kile kifungu ambacho kimewekwa kanisani ninaomba kirudiwe. Ninaomba kirudiwe kwa kweli, kwa sababu sikuwepo au Roho Mtakatifu hakuwepo, kina makosa yake. Wangapi wanaungana na mimi? Mimi nasema kirudiwe kwa sababu Roho Mtakatifu hakuwepo. Sasa mtumishi Martha anaongea nini? Watu tumeshafunga siku zote, tumeshavumilia siku zote. Ndio maana unaumwa. Ndio maana unaumwa, moyo unauma, magonjwa, unazeeka bado kijana. Kwa ajili ya nini? Shida na raha. Kwa shida na raha. Kwa shida na raha. Watu wanaumwa, mioyo inapasuka na magonjwa ajabu kwa shida na raha. Kwa sababu mmeapa kuvumilia shida na raha. Hakukuwepo Roho Mtakatifu. Mimi nasema kirudiwe jamani. Jamani nasema kirudiwe. Jamani kirudiwe. Roho Mtakatifu hakuwepo. Kirudiwe jamani. Mtanishangaa. Kirudiwe. Kwa sababu mnashindwa hata na serikali. Mahakama inajua, mahakama ina akili kuliko kile kifungo chenu. Ndoa itaachana kwa nini? Kwa uzinzi. Serikali ina Roho Mtakatifu kuliko hata hao walioweka hicho kifungo cha shida na raha. Ndoa itavunjika kwa uzinzi. Na ndio maana ukisoma yale maandiko ya ndoa na iheshimiwe na watu wote, ni Warumi ngapi? Imeonya na wazinzi Waibrania.
Waraka wa Ibrania 13 mstari wa 4.
Ndio.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Amina. Mmesikia? Hiyo ndio itakiwa iwe nini? Iwe covenant. Na maumivu makubwa sio shida na raha za kukosa chakula kama mlivyofikiri. Yaani kile mlichoenda kukisema pale hakipo, sio tatizo. Tatizo sio shida ya magonjwa. Watu wanaweza kuvumiliana kwenye magonjwa, watu wanaweza kuvumiliana katika kutokula, lakini lipo moja ambalo litakiwa ndo tufungamane nalo hapa, ilitakiwa tuwaidiane nalo hapa. Heshima. Wewe heshimu na mimi ni heshimu. Nani anayestahili kuanza kuheshimu? Hapo ndo patamu, hapo ndio patamu. Ndoa nyingi, mgogoro nyumbani ni uzinzi, cheating. Mwanamke anaonekana nani? Mkosefu, anaonekana ni mwenye kelele, kwa sababu na uzinzi ni dini. Kitu mnachotakiwa kujua, uzinzi ni dini. Sio rahisi kumwambia mtu ache uzinzi akaacha. Lazima ajue madhara, lazima ajue hasara yake ni nini. Ndio maana wengi wanajutia wakishapata HIV positive, lakini akiwa hivi hivi mzima, utamwambia nini wewe? Utamwambia nini? Mzinzi hana akili, utamwambia nini? Serikali ilijua kabisa, ikaambia watavunja kwa nini? Uzinzi. Kwa sababu wanajua kabisa swala la uzinzi liko deep namna gani. Linapokuwa ndani ya mtu hakutakuwa na kuvumilia tena. Ukisema hichi kitaonekana kibaya, ukifanya hivi hataona, hata kama ukimjali hataona, hataona. Sasa wanawake wengi wameolewa kwa njia gani na wanapambana na nini? Ndio maana hawaeleweki katika ndoa. Unapomuinukia mume wangu, Ah, mme wangu umekuwa mzinzi, mme wangu acha uzinzi huu. Anakuelewa? Hawezi. Unamwambia nini? Unataka kumpanda kichwani mwanaume nani ndani ya nyumba? Uli, uli, uvae, sikupaki pesa za matumizi. Afadhali Mama Dorcas yeye kasema yeye umtimizie tu atakachohitaji. Ni mwanamke wa ajabu duniani sijawahi kuona toka dunia iumbwe. Hatujui hawa aliongea ni ya kweli au sio ya kweli. Huwezi kueleweka kwa sababu uzinzi ni dini yake. Utamwambia nini? Ndio maana wake wanaumwa, hawajui wanachopambana nacho kwenye ndoa. Ni makosa. Ndio maana nimesema irudiwe tena, irudiwe. Roho Mtakatifu anatakiwa usike tena katika ndoa, sio kile kiapo. Usika huko, rudi. Huyu ndio Roho Mtakatifu. Huyu ndiye Roho Mtakatifu, ana maagano ambayo yanaishi. Roho Mtakatifu pekee ndiye anayeweza kutoa agano ambalo hakuna mwanadamu anaweza kuliingilia. Kila mmoja akipima anajua, sitaki kuharibu. Nikiharibu tu, nikimkorofisha huyu mama, mambo yanaharibika. Lakini kwa shida na raha tu, mambo mepesi hayo. Waliweka mambo mepesi. Ndio maana anasema irudiwe. Ndoa inamhitaji Roho Mtakatifu aingilie kati, si kale kama agano na kaita kama tu maneno tepesi tu. Tumeleta maumivu, tumeleta maumivu. Mwanamke amekuwa mtumwa, hajielewi tena, akili hana. Ndio maana unaweza mkuta na makanda mbili tu anatembea, hajielewi hata ule uzuri wake tena haupo. Mdomo unanuka, hata mswaki hawezi kupiga. Moyo, moyo ni nani haweza kuutibu moyo? Nani hawezaye kuutibu moyo? Wanajipambania, wamekuwa bondia. Na hivyo wakinukuu lile andiko kwamba ni heri kukaa darini kuliko kukaa na mwanamke mgomvi. Unaonekana mgomvi, unaonekana unataka kumpanda kichwani, kwa sababu unaongea na nani? Unaongea na mzinzi na mwenye dini yake ya uzinzi. Wewe kama umepata dini yako ya utakatifu, ukae nayo mwenyewe. Maana Paulo amesema kwamba matendo yenu yawahubirie wale wasiomwamini. Hakusema kelele zenu, hakusema kelele zenu, hakusema vikao vyenu, kwamba mkifanyana uzinzi kaite kikao cha wazazi, kwa sababu imejua kabisa uzinzi ni dini nyingine. Uzinzi ni dini nyingine. Sasa kama mume wako ni mzinzi, unapomwinukia unamwambia, hawezi kukuelewa. Anaona unataka kumbadilisha kwenye dini yake, akufate wewe ni nani? Ndio maana Mungu akamwambia Kaini, hivi Kaini, huwezi ukatenda mema ukaepuka hukumu, au ukatenda mema ukasifiwa? Kwani Mungu hakujua kama Kaini anaenda kumuua ndugu yake? Kwa nini alimwambia hivyo? Yesu akamtokea Paulo, Paulo, kwa nini unaniudhi? Maneno ya Yesu yakampofua Paulo macho. Kwa nini Yesu asifike tuanze kumkemea? We Paulo, kwa nini unafanya hivi? Kwa nini? Kemea, fire, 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 fire. Kwa nini asifikie kuanza kushusha moto Yesu? Lakini hakushusha moto, neno tu. Paulo, kwa nini? Mbona waniudhi? Na Mungu alimwambia hivyo Kaini, Kaini, kwani huwezi kufanya mema ukasifiwa? Paulo, kwa nini unaniudhi? Lakini kina Anania na Safira walikuwa wameweka agano ya mapatano. Nini kilitokea? Kifo. Kwa nini wamevunja agano? Kama ndoa zote zingekuwa na agano la utakatifu, sauti moja inatosha mtu kufa. Sijui mnanielewa? Ndoa zote zingekuwa na agano la utakatifu, hakuna mtu ambaye angesalimika, ambaye atavunja lile agano. Agano la utakatifu pekee ndilo linaloweza kushindia ndoa. Ni agano la utakatifu ndilo linaloweza kuishindia ndoa, kwa sababu moyo huu wa Mungu kamwe hauwezi kumtenda Mungu uovu mkubwa namna hiyo. Akili ya Mungu hii haiwezekani ikamtenda Mungu uovu mkubwa namna hii. Hata kama likitokea, huyu mwenye moyo wa Mungu atamkumbusha mwenzie, na mwenzie atajua kweli hapa nimeanguka, kweli hapa nimeanguka, kwa sababu mna lugha moja, mna lugha moja, lakini lugha zikiwa tofauti. Oh, ninawasikitikia wanawake walokole, wanahangaika maombi siku 30, 40 wanafunga vidonda vya tumbo, wamechoka, wamechakaa, wamekuwa mabondia. Ndio kwanza mwanaume anahama. Hakuna maombi yalishawahi kugomboa ndoa. Ni uongo, ni ushuhuda wa uongo. Hadi ifikie wakati, kuna wakati mwenyewe atasema, mama kijumbe, twende na mimi nataka, namtaka Mungu sasa. Muda sio muujiza wa hapa na pale. Ndio maana leo hii neno la Roho Mtakatifu linaweza likabandikwa kwake. Anajuta, anajua, yani anajua kwamba kumbe ningelipata neno hili muda mrefu tusingekuwa tuko katika hali kama hii. Neno la Roho Mtakatifu, neno la Roho Mtakatifu.
Wanawake wote wangekuwa wamelichunga lile neno kwamba ndoa na iheshimike na watu wote. Ina maana na huyu mtoto wako uanze kumwambia, we mwanangu wa kike, we mtoto wangu wa kike, wewe unajua ni ndoa ya kesho. Jichunge mwanangu, chunga utakatifu, asiguse mtu, ili siku ya siku ndoa inayofungwa ni takatifu na mnaagana kusimamia nini? Ule utakatifu. Lakini kama mlikutana boyfriend na mwenzangu, mtu na mwenzangu, tumeanza kwanza tukapendana, tukapendana, afu baadaye ndio tufunge ndoa, afu leo unaanza kumwinukia, ah, umeona unanichiti, unafanya. Kwani mlianzia wapi? Si mlikuwa dini moja? Wewe sasa umebadilika, unataka na mimi unibadilishe. Ndio mgogoro uliopo katika ndoa. Mtasema maombi hayafanyi kazi. Hapana, maombi ni kwa ajili yako wewe. Usiingie majaribuni. Ombeni bila kukoma, msije mkaingia majaribuni. Ombeni bila kukoma, msije mkaingia majaribuni. Sio uombe umwombee mzinzi atoke katika uzinzi. Bila mzinzi kumulikiwa ile nuru kama Paulo, hawezi kutoka hapo. Hawezi kutoka hapo. Na ndio maana yeye mwenyewe amewashauri, jitahidi, ina maana omba tu bila kukoma. Usiingie katika majaribu ya kushindana naye, katika makelele. We endelea kusonga sana katika kumuomba. Iko siku tu dini yake itamchosha, ataambatana na wewe. Mwanamke mwenye hekima ni nani atakayemjua? Kwa sababu ukianza kulia kwa sababu ya uzinzi wake, hawezi kukuelewa, hakusikii, hakusikii, hawezi kukusikia. Lazima usonge mbele, ufikie hatua ya yeye kuanza kukutamani, kwa sababu unajua shetani ni mwivu, haishi kukujaribu, anategesha tu mtu message ile, ngoja, ngoja, si mke wako ni mimi yani kwa kweli simwachi kabisa Mungu wangu, simwachi kabisa Yesu wangu. Yaani mimi mbona niache kila kitu namtaka Yesu wangu? Anakutegeshea tu ka message. Ti, unaona utakavyowaka pale. Yeye anafurahi, anasema yes, tuungane kwa sababu hapo mmekuwa dini moja. Wewe ulivyowaka hasira, ulivyowaka maneno machafu, unaanza kupambana naye, anafurahia kwa sababu anataka muungane na ile dini iliyoko ndani ya mleo. Lakini kama una moyo wa Mungu, kwa nini usitaki na wewe kutafuta hekima ya Mungu aliyokuwa anaongea kwa dhiaka dhiaka? Shetani ni kumdhihaki. Usionyeshe kupambana. Kuna namna unatumia kama dhiaka. Ukidhihaki yale anayofanya, usionyeshe kama ni mazito. Umeoga vizuri, umevaa vizuri, umekula vizuri, umempikia vizuri, na watoto wako wamekula vizuri, nyumba safi inanukia, na yeye umemwandalia kila kitu vizuri. Afu unaanza kudhihaki mambo yake. Inauma dhiaka. Dhiaka inauma. Dhiaka inauma. Lakini ukionyesha kwanza kupambana, hivyo ndio anataka. Kama mwana wa Mungu alijaribiwa, itakuwa wewe na maombi yako ya siku 21, maombi yako ya siku 30, maombi yako ya kukomboa udongo. Linahitajika neno tena katika kanisa. Nimesema kuna tofauti ya kudili na hizi kesi, namna mlivyoingia katika ndoa yenu na agano mlilokubaliana. Kama ni kwa shida na raha, basi usianze kumkemea swala la uzinzi. Tafuta tu ziaka ya kudili naye kama wewe tayari ushampokea Kristo. Lakini kama wote mnalo agano la kutunza utakatifu, ukimwambia mwenzio atakuelewa. Hata kama ameanguka, utakuwa umemstua, atakuelewa vizuri. Ukiona huyu hatuna dini moja, tumia dhiaka kushinda. Utatumia dhiaka kumshinda shetani huyu aliyeko ndani ya akili ya huyu mwanaume. Lakini kwa huyu ambaye ameanguka tu na kweli anaijua, utamkumbusha lile neno, atarudi katika mstari. Mungu wangu awabariki sana. Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.